Mwongoze mgeni aje hapa mbele. Mwongoze mgeni aje hapa mbele. Tunawapenda tunda la kanisa lo, tunda la kanisa lo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica John, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimekuja hapa kwa mama, nitakuwa pamoja na nyie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Simoni. Nimetokea Buganzo kwa mchungaji Joseph John, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Amen.
Nimekuja kwa dada yangu, nitakuwa na nyie kwa wiki hizi tatu zilizobaki.
Amen.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa majina naitwa Masa John, nimetokea Buganzo, nimekuja kwa mama yangu, nipo na nyie hapa wiki 3 kuokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Anastasia Edison, nimetokea Buganzo kwenye kanisa la FPCT.
Amen.
Nimekuja kwa dada yangu, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mikaeli Naftali.
Amen.
Nimekuja hapa Kahama kwa mama yangu.
Amen.
Kwa hiyo siku hii ya leo nimekuja kuabudu pamoja na nampenda Yesu.
Amen. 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 Karibuni. Jisikie amani watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Endelea kujitambulisha. Majina yako.
Mimi naitwa jina Salome John.
Amen. Amen. Usiogope, usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hapa anaitwa Veronica John na huyu hapa ni Katalina.
Amen.
Huyu mdogo anaitwa Niko. Anaitwa Maria.
Amen. Amen. Karibuni sana. Karibuni sana, sisi tunapenda wageni. Karibuni sana, mnaweza mkarudi.
Asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kipindi kinachofuata mbele yetu ni kipindi cha ushuhuda na shukrani. Karibuni kwa yeyote mwenye ushuhuda ama shukrani. Karibu. Karibu hapa mbele kwa ajili ya shuhuda na shukrani.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Katika yote nimshukuru mwalimu wangu anayenifundisha.
Amen. Amen. Piga makofi kwa ajili ya mwalimu. Piga makofi kwa ajili ya mwalimu. Amen.
Yesu ni fundi.
Nina imani kwa waumini, kwa Wakristo, wacha Mungu, kwa wapendwa wake Yesu.
Amen. Amen.
Wote mnajua nimefika hapa siwezi kusikia.
Amen.
Ila mwalimu wangu amenifundisha. Ingawa kuna wakati namkwaza sielewi, ila ninapokaa peke yangu tena roho anarudi ananiambia rejea, nenda napotaka.
Amen. Amen. Amen.
Niko ndani ya nyumba ya Bwana, ila leo nimepata kujisikia amani.
Amen.
Mwalimu, nakushukuru sana kwa kufundisha hapa hivi.
Amen.
Nina kidogo nilichotembea nacho Mungu kulingana alivyonijalia. Nahitaji baraka na maombi zaidi.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Na wasalimu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Na mimi nina furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isingekuwa rahisi kusimama mahali hapa.
Ndio.
Ingekuwa labda ni mengine yametokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu amenitetea.
Ndio.
Ameniponya.
Ndio.
Amenipitisha, yaani shetani alikuwa na nia mbaya juu yangu. Lakini nimeona uweza na nguvu za Mungu namna zinafanya kazi ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu jioni.
Ndio.
Nilikuwa na ile hali ya nilisikia kama kwenda chooni. Nilivyoenda chooni hali yangu ikabadilika ghafla. Nilivyobadilika ghafla nguvu zikaisha mwilini, nikaanguka chooni. Nilivyoanguka nikaangukia usoni. Nilivyoangukia usoni fahamu zikawa zimepotea pale pale. Yaani nasikia tumbo linakata kama viwembe viko ndani ya tumbo vinakata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata sikujua, yani sikujielewa nimetokaje kule, yani mimi nilishtukia tu niko hospitalini. Wakaniambia nimemaliza dripu 4. Mimi hata sina habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana fahamu zilikuwa zimepotea, nilikuwa sijielewi. Yaani sikujua lolote lililofanyika mahali hapa, hata kule hospitalini sikujua. Lakini namshukuru Mungu kwa hivi alivyonisaidia, alivyoniponya. Jamani watu wa Mungu, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyonitetea, nilivyosikia kwa hii hali niliyopata, ni wengi waliokuwa walemavu, ni wengi waliokufa wakazikwa kabisa, mpaka leo hii hawapo. Lakini mimi ni nani? Mungu akaniacha hai. Bado nilijifikiria sana ya kwamba Mungu huyu hajaniacha hai bure, bali kuna kitu ambacho anatakiwa nikifanye kwa hizi siku ambazo ameniacha hai, nikifanye kwa moyo, pia nisilegee kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akinijalia, kuna kitu nimeandaa kwa ajili yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen.
Amen. Shangilia Yesu kwa ajili ya mtumishi Joyce. Shangilia Yesu kwa ajili ya mtumishi Joyce. Shangilie Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Ametenda makuu, ametenda makuu kwa watumishi wake. Ametenda makuu kwa mtumishi Joyce. Ni wengi. Kiukweli ni wengi ambao wameanguka chooni, wengine wamepooza moja kwa moja, wengine wana ulemavu wa kudumu, wengine wamekufa kabisa.
Tunazo shuhuda mbalimbali za huko ndugu zetu, marafiki zetu waliokufa wakiwa wameanguka chooni. Kwa hiyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Yeye atabaki kuwa Mungu. Karibu mtumishi, karibu. Bado una mambo ya kusema. Karibu sana.
Amina, mnisamee kanisa ya mama yangu, nisamee nimesahau.
Amen. Amen.
Asante sana mama yangu, maana mama amekuwa karibu na mimi sana.
Amen.
Tangia nimeugua nimeenda hospitalini.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya mama.
Ni mtu ambaye
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya mama. Mpongeze mama kwa makofi na vigelegele.
Amina, amina. Amina. Mama, Mungu akubariki sana.
Kwa kweli tunaye mama.
Mungu akubariki. Maana umekuwa mwanga mbele zangu, nimepata tatizo kama hilo hujaniacha.
Kwa kweli tunaye mama.
Umekuwa pamoja na mimi, yaani umenisaidia kwa namna ile uliyokuwa unaweza. Pia na kanisa sisahau. Asante kwa maombi yenu mlioniombea. Bwana Yesu asifiwe. Na babangu, Mungu akubariki sana kwa msaada wako.
Amen.
Amina sana. Watu wa Mungu, mbarikiwe sana kanisa zima kwa maombi yenu.
Amen. Amen.
Mungu amenisimamisha tena.
Amen. Amen. Karibu mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee na furaha sana aliyetoka hapa ni mke wangu.
Amen.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu kwa kumtetea.
Amen.
Ilikuwa sio rahisi sana.
Si rahisi.
Ilikuwa sio rahisi sana. Nilikufika hapa akaniambia najisikia vibaya.
Ndio.
Akawa na maji anaelekea huko uani huko, nikaenda nyumbani, ila nikaona amekawia. Kasema hapana, sio kawaida, make nimfuatilie ko nione kinachoendelea. Ndio nilikuta yuko huko anaunguruma. Sema shida ni nini? Kakuta yuko chini.
Ndio.
Kwa kweli nikang'ang'ana kumtoa humo kidogo, baba alikuwa kwenye mti hapo. Akaja tukasaidizana.
Ndio.
Yaani unaona ni mwembamba hivyo lakini alikuwa ni mzito kweli kweli.
Amen.
Tulibeba mpaka majasho yanatutoka.
Ndio.
Kwa kweli shetani huyu kwa kweli ni tabu kweli kweli. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotutetea, tukaelekea huko hospitali. Mungu tulimuona, tunamshukuru sana. Alipata huduma na ona anaendelea vizuri. Ninamshukuru kwa mama alitutembelea pamoja na watumishi.
Ndio.
Kwa kweli walipofika pale walitupa hamasa ya kuendelea.
Ndio.
Tukaliita jina la Bwana humo ndani, mtumishi Dani, kwa kweli ubarikiwe sana kwa moyo wako.
Amen.
Tulimuona Mungu, tulimuona Mungu kwa tofauti sana.
Shangilie, mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli daktari alikuwa anaingia mule, mtumishi wa Mungu amepiga magoti pale akimuombea mke wangu. Yaani haijalishi. Mpaka wanasema sasa na muda umetosha, mtupishe kidogo, yeye yupo anaomba. Kwa kweli ndio tuliona Mtumishi Joyce anaanza kufunguka macho, anaanza kujinyosha nyosha, na alikuwa yuko kimya kitandani pale, ila alikuwa anahema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila tulimuona Mungu, kwa kweli Mungu yupo anasaidia na anatumtumikie kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Barikiwe sana babangu. Amina, barikiwe sana.
Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya baba. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kiukweli Mungu anao watu. Mungu anao watu. Hatujakosea kuja mahali hapa. Tunaye baba, tunaye mama. Mungu bado anao watu wenye mioyo ya kumtumikia katika roho na kweli. Kwa hiyo nasi tunashukuru kwa kupata baba mwema na mama mwema wanaoweza kutuchunga vizuri. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi kama hakuna mwingine mwenye ushuhuda na shukrani, basi kipindi kilicho mbele yetu ni kipindi cha sadaka.
Basi tufumbe macho tuombe. Jehova Mungu wetu uishie milele, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu uliyetuumba kwa sura na mfano wako. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya kukurudishia sifa na utukufu. Ni vingi Bwana umetubarikia katika maisha yetu, ni vingi umetusaidia. E Bwana, katika vile vingi ulivyotubariki tunarudisha kwako vichache, lakini zaidi ni mioyo yetu Bwana. Hata kama tunavyoweka kwenye kikapu hiki ni vichache kiasi gani, lakini wewe Mungu ujue kwamba tunatoa mioyo yetu kwako, tunatoa mioyo yetu kwako ili ututengeneze, ili utufinyange. Bwana, tunatoa hivyo vichache, tunaomba ukavibarikie, ukaviwezeshe katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako ikatawale mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi karibu, wakati tunatoa sadaka, nimkaribishe mtumishi wa Mungu kaka yetu mwinjilisti wetu kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya sifa. Amen.
Asante. Tunaweza kusimama sasa. Niombe hivyo viti virudi nyuma wakati tunaendelea kumtolea Bwana. Eti naona vema, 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 naona vema. Kutembea na Yesu ni vema. Kutembea na Yesu ni vema. Kutembea
Alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Yote alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Yote alimaliza, Yesu, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Yote alimaliza, Yesu, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari.
Utukufu ni wako.